Tutafanya maandamano ya kitaifa endapo serikali itapitisha mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Ndiyo kauli yake kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo ameweza kufichua jioni ya leo wakati ambapo amekuwa kule kaunti ya Kisii, ambapo kinara huyo wa Azimio la Umoja amefichua wazi kwamba wataongoza maandamano ya kitaifa endapo serikali ya Kenya Kwanza itaweza kupitisha mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye amefanya mkutano kule kaunti ya Kisii, ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba hatakubali Wakenya waendelee kunyanyaswa wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inasema kwamba itaweza kutetea maisha ya Wakenya ama kuangazia maslahi ya Wakenya, lakini kwa sasa wameanza kuweza kuwanyanyasa Wakenya. Ikumbukwe kwamba siku ya kesho ndiyo siku ambayo mjadala huo utaweza kushika moto bungeni, ambapo wabunge watakuwa wanajadili mswada wa kifedha mwaka 2023 mwaka 2024, na wengi wanangojea waone endapo Raila Amolo Odinga atakuwa na msimamo upi, lakini Raila ameweka wazi kwamba yeye kama kiongozi wa Azimio la Umoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja wataweza kuongoza maandamano siku ya kesho endapo muungano wa Kenya Kwanza utaweza kuidhinisha ama kuweza kupitisha mswada wa kifedha wa mwaka 2023 kuwa sheria. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba Wakenya hawatakubali kuweza kunyanyaswa wakati ambapo serikali ya Rais William Ruto inaendelea kuvuna na kuiba pesa kwenye serikali kuu. Aidha, Raila anasema kwamba wanaazimio la Umoja wataweza kuongoza maandamano siku ya kesho. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na vitisho hivi vyake Raila Amolo Odinga, ambapo ameweza kuweka peupe kwamba hatakubali Wakenya waweze kunyanyaswa ama kuweza kutezwa na serikali ya Kenya Kwanza, na akisema kwamba liwe liwalo wataweza kufanya maandamano ya kitaifa. Je, unakubaliana na kauli yake Raila Amolo Odinga ama maoni yako ni yapi? Unafikiria kwamba maandamano ndio suluhisho ambalo Raila anafaa kuweza kutumia ili kuweza kugomesha serikali yake Rais William Ruto, ama maoni yako ni yapi? Ama unafikiria kwamba labda Raila Amolo Odinga anajaribu tu kusumbua? Na maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada wa kifedha mwaka 2023 ambapo imebainika wazi kwamba baadhi ya mapendekezo ambayo wengi wa Wakenya wanapinga ni kuhusiana na ile pendekezo la nyumba za bei nafuu.